Matatizo ya macho sasa wamepata nafuu kupitia matibabu ya bure yaliyofadhiliwa na serikali ya Saudi Arabia kwa kushirikiana na hospitali ya Tafwiq mjini Malindi. Huduma hizo ambazo kwa kawaida hugharimu kati ya shilingi 80,000 hadi 200,000 zimekuwa ukombozi kwa wakazi wengi wa Kilifi na vitongoji vyake ambao mara nyingi hukosa uwezo wa kugharamia matibabu hayo kutokana na hali ngumu ya maisha. Balozi wa Saudi Arabia hapa nchini akiandamana na viongozi wa kaunti ya Kilifi akiwemo waziri wa afya Peter Mwarogo na waziri wa maji na mazingira Omar Said walizuru hospitali hiyo na kushuhudia mamia ya wakazi wakipokea huduma hizo.
Lengo ni kufanya matibabu ya operation ya macho na kusaidia watu, na nashukuru Mwenyezi Mungu ameleta vifaa vile vya hali ya juu, ambapo kwetu ingekuwa yafanyika kesi kama hiyo moja ni kuanzia 80,000 mpaka 100,000. Nashukuru kwamba watu wetu leo watafaidi, na tuna intention ya kuwa tutafika pengine mpaka wagonjwa 200 au 300 Mungu akipenda tukimaliza Jumatano. Na hii ni jambo ambalo tumefurahia na tumemweleza balozi kwamba ni jambo la kufurahia, na inshallah tutaendelea kushirikiana na mabalozi wetu wa Saudi Arabia na balozi zingine zote za nchi kusaidiana katika kuendeleza ile kazi ya matibabu kusaidia Wakenya.
Tunatoa shukurani za dhati kwao kuweza kuja na kutusaidia. Hawa watu wamekuja kusaidia wagonjwa wetu, kwa hivyo tunawashukuru sana na Mungu awabariki na awazidishie mema katika maisha yao.
Huduma ambazo zinapatikana hapa ni huduma ambazo mtu mdogo wa chini kabisa hawezi kulipia, lakini kwa hivi sasa zimefanyika hapa bure. Kwa hivyo hiyo yote ni manufaa kwa wananchi wa Kilifi. So tunafurahi sana kwamba kuna wale ambao wamepata msaada wa kuweza kupata matibabu haya ambayo hawalipii chochote, lakini pia tunawashukuru wale ambao wamejitolea kutoka huko serikali ya Saudi Arabia na wakfu mbalimbali ambao pia wametoa pesa na wametoa wataalam na vifaa ili kuweza kuhudumia watu wetu wa Kilifi.
Mtazamaji.